Has stolen the time from you,
Hawezi taka ujiretrouve kama ile muda ifo ndio uikomboe.
he may not also, he does not want you to discover that you need to redeem your time.
Atapendelea ubakie unabanabana tu katika hali yako,
He will wish you to continue holding on to the way you are.
kama jinsi maandiko yanasema pale kwa Waefeso 5 mstari wa 17,
Just like the scripture says in Ephesians 5:15,
msio wajinga, bali tambueni nini iliyo mapenzi ya Mungu.
do not be foolish, but know what is the will of God.
Anapotaka kuona ya kuwa unataka kujiretrouve tu rudio mapenzi ya Mungu,
Whenever the enemy or he that who stole your time discovers that you are about to find yourself and go back to the will of God,
atacreate vitu ya kufanya wewe usipate hata muda kusema nikomboe hii muda.
he will create things that will not even allow you to find or redeem the time.
Unaweza pata maopportunite zingine,
You can find some other opportunities.
unapata mapromotion zingine,
You may find some other promotions,
kumbe zile kuinuliwa ama makazi zingine zinapata
not knowing that those promotions that you are getting,
ni mambo ambayo yanakuja kuteka lango la muda wako,
they are things that are coming to capture your time,
ili usipate kukumbuka nini iliyo mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
so that you cannot remember what is the will of God in your life.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ndio maana kwa dunia leo utaona kila mtu anataka kukimbilia kwenye nitabarikiwa, nitabarikiwa.
That is why in the world of today, you will see that everybody wants to run to the place where there is you are blessed, you are blessed, you are blessed.
Ndiyo, kubarikiwa si vibaya.
Yes, of course, to be blessed is not bad.
Je, baraka zako Mungu naye atachangia hapo?
The question is, in those blessings, is God in concern or is God involved?
Ama baraka zako zikikuja,
Or if your blessings come,
itakuwa ni vigumu sana kwa kumpatia na Mungu sehemu yake.
it will be difficult for you to also give God his own portion.
Amen, amen.
Hallelujah.
Ukitaka kukomboa muda mpendwa,
When you want to save time, beloved,
cha kwanza inakubali ama inahitajika ukubali gharama.
first of all, you have to accept the price.
Amen, amen.
Amen.
Kubali kujisacrifice.
Accept to sacrifice yourself.
Hakuna siku utasemaka sema nimejitoa kwa Kristo
You will never say that I've given myself to Christ
na ushinde kuacha venye ilikuwa faida kwako kwa ajili ya Yesu.
and fail to leave that which was a profit to you for Christ.
Amen, amen.
Amen.
Kubali gharama mpendwa.
Accept the price, beloved.
Kuna mara itafika hata vipimo vingine unaona kama hapa nitashindwa maraba.
They will come to some levels where you feel that I'm failing here.
Na hata kazini wanakuambia
And even at work they tell you,
usipofika kwa muda kazi itaisha.
if you don't come on time, the work is finished.
Na kazi ya Mungu inakungoja upande mwingine.
And also the work of God is waiting for you on the other side.
Ni pale ndipo tunamuona sasa ni nani ambaye atakubali gharama.
That is where we now see who will pay the price.
Ili shetani akona kusubiria angalie kama utamuonore kule wala utaonore Mungu wako.
And the devil is waiting to see if you will honor God or you will honor him.
Lango la muda
The door of time.
inatekwa kwa maisha ya watu wengi,
It is captured in the lives of many,
na watu wengi wanadhania kama ni sawa tu,
and many people think it's okay.
lakini mpendo nakuambia
But beloved, I tell you, the time is small.
muda ni mchache. Kama